Kenya, and Angel Lois is on sign language. Now tonight, a standoff is looming between police and a section of Kenyan youth of a planned protest against rising fuel prices. Nairobi Regional Police Commander Issa Mahmoud says the demonstrations are unlawful, setting the stage for possible confrontation on Tuesday next week.
A section of youth in Nairobi have been carrying out a campaign on digital platforms calling for demos next week. Their grievances this time round being the hiked fuel prices. But speaking today, police in Nairobi said they have not received any formal notification for the planned protests, with Regional Police Commander Issa Mahmoud warning that the demonstrations will not be allowed to proceed.
While that right to assemble is protected, it is not absolute. Let's be very clear on that. It is not absolute. It must be exercised with due regard to the rights and freedoms of the others, other Kenyans and the visitors.
Despite the warning, the youth behind the planned protest insist they will go ahead, maintaining that their grievances remain unaddressed.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha.
In the next 36 hours, this fuel should be reduced so that our people will be able to cater for their needs.
President William Samoei Ruto has, however, dismissed the protests as a solution, arguing that demonstrations will not address the challenges facing the energy sector.
Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea.
But human rights activists, including Vocal Africa, have come to the defense of the youth, insisting that the constitution guarantees the right to peaceful assembly and picketing.
Tumeona katika mitandao na vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanapanga maandamano Jumanne. Kwetu sisi tunasema kwamba katiba na sheria za Kenya zifuatwe. Wale ambao wanapanga haya maandamano wahakikishe kwamba wamefikisha notisi kwa vituo vya polisi. Kuandamana ni haki ya kila Mkenya. Kipengele cha 37 kiko wazi kabisa. Na vile vile polisi wafuate katiba na sheria ya Kenya, wahakikishe yoyote yule ambaye anataka kuandamana aweze kupewa security, aweze kuexercise haki yake vile anavyotaka.
All eyes are now on Tuesday, with uncertainty over whether the protest will proceed and how the authorities will respond. This brings memories of Gen-Z demos in 2024 and 2025. Haman Kamariki, KTN.
Meanwhile,